Waislamu mahali popote mlipo, asalamu alaikum, na Wakristu Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilikuwa na maswali machache kuhusiana haswa na dini ya Kiislamu. Kwa nini ninaikataa Uislamu na kukikataa kitabu cha Qur'ani? Na maswali nililo nayo ni matumaini yangu kwa Waislamu watajitokeza na kunijibu. Kwanza kabisa, ninacho kitabu cha Qur'ani hapa. Ninacho kitabu cha Qur'ani. Ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Na swali langu la kwanza tunaanzia nalo katika kitabu cha Qur'ani, inaitwa Sura Al-Imran. Sura Al-Imran ama Qur'ani 3 mstari wake ni wa 19. Na nataka majibu, sitaki porojo wala matusi. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ni Qur'ani 3:19. Sasa mimi nauliza Waislamu na Waislamu kwa jumla katika nchi ya Kenya, katika nchi ya Tanzania na hasa katika Afrika mzima, wanadai dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Swali langu ni rahisi. Nani huyu anayemsemea Mungu dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu? Maana ingekuwa ni Mungu angesema dini ya haki mbele zangu ni Uislamu. Lakini hapa kumeandikwa dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Huyu anayemsemea Mungu ni nani? Unajua mtu akianzisha dini yake atasema ni ya shetani, atasema ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa nauliza swali rahisi, huyu anayemsemea Mungu ni nani? Hilo ni swali la kwanza, nasubiri majibu yake. Swali la pili, katika Qur'ani 6 mstari wake ni wa 7. Qur'ani 6 mstari, ama tusome Qur'ani 7 158. Qur'ani 7 158. Swali langu la pili inaitwa Sura Al-Araf. Sura Al-Araf Qur'ani 7 178 inasema ambao wanamfuata mtume, ndio hiyo Qur'ani 7 178. 7 verse 157 Qur'ani, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, yaani nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa swali la kujiuliza, swali ambalo nauliza Waislamu, Qur'ani inasema Muhammad ni nabii aliye umi, hajui kusoma wala kuandika. Ni nani huyu aliyeandika Qur'ani na ilhali Muhammad hajui kusoma wala kuandika? Na nyinyi Waislamu mnaikumbatia Qur'ani na kuiweka katika kopani mkidai maneno ya Mungu. Sasa swali la kujiuliza, huyu ambaye aliandika Qur'ani ni nani na Muhammad hajui kusoma wala kuandika? Maswali mawili. Swali la tatu, Qur'ani 6 mstari wake ni wa 7. Haya maswali Waislamu na waahidi mkinijibu leo hii, nipo tayari kusilimu. Nipo tayari kusilimu. 6:7 Qur'ani. Qur'ani 6 mstari wake ni wa 7. Inaitwa Sura Al-Anam. Sura Al-Anam inasema, na lau tungekuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka wao, yaani tungekuteremshia Qur'ani katika karatasi kama walivyotaka wao, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao. Na inasema basi bila shaka waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri, kiini macho tu hiki si maandishi. Sasa Qur'ani inasema ya kwa Qur'ani ikiwa ndani ya makaratasi, yani Qur'ani ikiwa inashikwa na kupapaswa ni uchawi dhahiri. Swali, Qur'ani hii tulio nayo siku hizi, Qur'ani ziko tafsiri nyingi, tafsiri ya Barwani, tafsiri ya Mayunga na tafsiri nyingine nyingi. Je, haya maneno ya Qur'ani yapo ndani ya makaratasi au ni maneno? Swali la mwisho, haya maneno ya Qur'ani yapo kwa makaratasi au hayapo? Swali lingine, katika Qur'ani 72 mstari wake ni wa 14, inaitwa Suratul Jin 72:14 Qur'ani inasema, kwa hakika nasi miongoni mwetu majini wamo Waislamu. Ni kweli majini ni Waislamu au ni porojo za Qur'ani? Hayo maswali manne mkiyajibu bila shaka naahidi kusilimu. Nakumbuka maswali hayajaisha, maswali ninayo mengi na bado nataraji majibu kutoka kwenu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.